Baada ya juzi hapa tena nikaja tena akawa ananiforce kwenda kanisani mwache mtoto. Akawa ananiforce hadi kunisindikiza, nifanyeje? Alinisindikiza. Katika kunisindikiza kule mimi nikafika kanisani, lakini ibada sikusikiliza hata kidogo, manake nilikuwa nasikia maumivu makali tumboni, kichwa na kizunguzungu vilikuwa vinanisumbua. Baada ya hapo nikatolewa nje na waumini, nikapata upepo, nikarudi ndani saa 6 ikiwa imegonga, kulikuwa na vikao kanisani. Ikabidi nifanyaje mimi niondoke, wakanisindikiza nikarudi nyumbani. Kaa tu tena ukaaji wake hajakalia kama kawaida, kakalia magoti. Nikafika nikamchukua mtoto, nikamuuliza mwanangu vipi, akaniambia mwanangu na mama naumia huku. Unaumia wapi mama? Naumia huku, anaonyesha kabisa. Nikatoka pale nikasema basi ngoja nikuogeshe nikuvue nguo nione. Yule baba akawa mkali, bado nitengee mimi chakula nito umeondoka asubuhi hujanitengea chakula. Nikamwambieje, lakini nilikupikia chai ukufanyaje hukunywa? Akawa anaongea maneno makali, ikabidi kugombana ya nini? Mtoto nikamvua nguo nikamwangalia ili nimuogeshe moja kwa moja, kumwangalia mtoto amevimba. Nenda kwa baba hamtaki hata kidogo. Ikabidi nichemshe vimaji kidogo nikamkanda. Nilivyomkanda nikatoka pale, kukaa chini hawezi, kutembea hawezi. Yaani sasa ikawa ni mtu wa mgongoni. Nilivyowaambia siku hiyo hiyo wakafanya utafiti. Walivyofanya utafiti siku hiyo hiyo akafanyaje, mtuhumiwa akakamatwa ibada ya jioni ndo akakamatwa. Alivyokamatwa akakamatwa, maskari wakaja wakaniambia, bwana mtuhumiwa wako tushafanyaje, tushamkamata. Nikasema sawa. Akaniambia nisifungulie mtu yoyote mlango wala nini. Avongea tunataka tulale nao, tunataka tulale na huyu mtoto au na yeye mwenyewe mama mtu, tulale naye wote. Mimi nikakataa na wale majirani wakakataa, sisi hatuwezi. Tuwapatie chumba eti kile pale kalaleni. Haya, mkimuua humo ndani mkimbie, kesi itakuwa kwa nani? Sitakuwa kwetu. Kwa hiyo asubuhi naamka na majirani wananiambia kwamba wale walitaka kama vile ni kukurudia. Unaona, walitaka kukurudia. Baada sisi kuwaambia, maana wamekaa pale toka saa 8 mpaka saa 8 mpaka inaenda saa 9 walikuwa nafikiria.
Kwa upande wake, balozi na mhudumu wa afya ya jamii Esther Lugome amesema kuwa baada ya tukio hilo alisaidia kumpeleka mtoto huyo hospitali ya Tumbi kwa ajili ya matibabu.
Akapate matibabu. Nilifanya hivyo, tukafika Tumbi hospitali pale, ustawi wa jamii akatuhoji, akamhoji mama mtoto, ampeleka kwa daktari, fanyiwa uchunguzi, akatugea majibu kwenye bahasha, tumepeleka polisi mji mdogo. Tukaenda dawati tukakabidhi mpelelezi wetu. Tukafanya mahojiano na mtuhumiwa, tukamkuta yupo anahojiwa. Kwa hiyo akahojiwa mtuhumiwa, akahojiwa mama mtoto, na mimi nikatoa maelezo yangu.
Taarifa hizi mimi nilizipata za tukio la kufanyiwa ukatili huyu mtoto kutoka kwa mtendaji wangu. Mtendaji wangu alikuja nyumbani pale na yupo na polisi jamii. Akaniambia, bwana mwenyekiti, sisi tunatoka hapa tumekuja kwako, tumetoka kumkamata bwana mmoja hapa, inasemekana kuna vitendo anavifanya kwa mwanawe. Kwa hiyo umechukua hatua gani? Akasema hatua tuliochukua kwamba tumeshirikiana na jeshi la polisi, wamekuja wamemkamata wakampeleka kituoni. Ndio taarifa nilipata. Kwa taarifa mimi ninayo.
Mimi ni katibu, mwenyekiti wangu wa mtaa ndio mwenyekiti. Majukumu yetu makubwa ni kwanza kuielimisha jamii ili kutambua aina ya matukio ya ukatili na unyanyasaji, lakini pia kazi kubwa ni kuibua matukio yote ya ukatili na unyanyasaji kwa namna yote ile, na baada ya kuyaibua tunawasiliana na wenzetu wa jeshi la polisi, tunapata PF3 kama inahitajika kwa ajili ya masuala sasa ya kisheria, na baada ya hapo tunahakikisha tumelisimamia jambo hili kwa hatua zote, kama linahitajika kwenda polisi na hospitali kote tunahakikisha tunafika, kwa kutumia miongoni mwa wajumbe wetu wa kamati za ulinzi na usalama, kwa sababu ni kamati kubwa inashirikisha maeneo tofauti tofauti. Kuna viongozi wa dini humu ndani, kuna watu wa makundi mbalimbali.
ili tupate uwakilishi kutoka kwenye maeneo yote.
Sema ni kweli hili tukio lipo, liliripotiwa tarehe 17 mwezi wa 8 majira ya saa 7 za mchana huko kwa Mfipa, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, na kwamba kuna mtoto wa miaka 2 alionekana kuwa amelawitiwa na aliyetuhumiwa ni baba yake wa kufikia. Kwa hiyo polisi walimkamata huyo mtuhumiwa na kumhoji na uchunguzi unaendelea. Uchunguzi ukikamilika atapandishwa mahakamani. Kimsingi kazi ya uchunguzi huwa ni kubaini tukio, ukweli wa tukio, huwa ni kubaini kilichotokea ni kweli, kilichoongelewa ni kweli au sio kweli. Kwa maana hiyo, katika uchunguzi kibainika kweli mtuhumiwa anaonekana kutenda kosa, basi atafikishwa mahakamani mara moja. Jambo hili nafikiri ni jambo mtambuka, kwa sababu ni jambo la jamii nzima sasa inahusika na jambo hili, kwamba ni watu wamekosa maadili, lakini inawezekana wamekosa elimu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wito kwa kila mtu awe sasa ni mwalimu wa mtu mwingine, kemea mambo haya, kutukemee mambo haya, kila mtu akemee kwenye nyumba za ibada, iwe ni kwenye shughuli za kawaida za kila siku. Hadithi iwe ni hiyo, kila mtu aongee hadithi hiyo kwamba watu wanakosa elimu na kuingia kwenye imani tofauti, lakini watu wengine wanaingiwa kwenye tamaa za ovyo ovyo ambazo kimsingi zinawaletea matatizo baadaye, kwa sababu tumeshaona watu wengi wanaokutwa na hatia kwenye makosa haya vifungo vyao havipungui miaka 30. Watu hawajapata tu uelewa sana wa kuona ukubwa wa kosa hili.